Bwana Yesu asifiwe sana, mtakatifu wa Mungu. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Peter Kalimu, ni mchungaji wa Kanisa Takatifu la Yesu Kristo lililopo Chamazi, Dar es Salaam. Leo nakwenda kutoa ushuhuda, lakini pia tutajifunza kwa uchache kwa habari ya kuzalishwa kwa operesheni ni mpango wa shetani. Narudia, kuzalishwa kwa operesheni, wamama wanapokwenda kujifungua mahospitalini, wanapofanyiwa operesheni ni mpango wa shetani na sio mpango wa Mungu. Maana Mungu alinionyesha roho ya operesheni wakati wa mke wangu ulipofika kujifungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakushuhudia kila kitu ili uweze kuelewa na kujua siri anayoitumia shetani kuwaharibu watakatifu wa Mungu wengi kwa kupitia operesheni. Tuombe. Bwana Yesu, asante, ninakushukuru kwa neema yako na kwa upendo wako. Wewe ni Mungu uliyemuumba mwanadamu kwa mfano wako na kwa sura yako, ukambariki akazae na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Sante kwa ajili ya mtakatifu wako huyu uliyempa neema ya kusikia maneno haya ya uzima. Baba, ninaomba mpe kibali cha kuelewa katika jina la Yesu Kristo, na imani yako ikaumbike ndani yake, akatembee katika mapenzi yako na ushindi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Yesu Kristo, ninafunga mamlaka zote na tawala zote za operesheni. Ninafunga kwa maana imeandikwa, na lolote nitakalolifunga duniani limefungwa na mbinguni. Ninafunga utawala wao, hauna nafasi kuanzia sasa kuzuia na kuleta vipingamizi na vikwazo vyovyote katika jina la Yesu Kristo, bali ninapasua miamba yao, mageti yao, vizuizi vyao katika jina la Yesu. Video hii inapenya kila mahali kwa watakatifu wa Mungu walipokusudiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana Yesu, nakushukuru. Amen. Haleluya. Kuzalishwa kwa operesheni ni mpango wa shetani. Nilionyeshwa roho ya operesheni, nitakupa huu ushuhuda. Haleluya. Tuanze na neno la Mungu. Imeandikwa katika Isaya sura ile ya 66. Fungua Biblia yako, Isaya sura ya 66 mstari ule wa 9. Fungua Biblia yako, Isaya 66 mstari ule wa 9. Haleluya. Imeandikwa, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nizalishaye. Je, nilifunge tumbo? Asema Mungu wako. Haleluya. Anasema, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Kuna alama ya kuuliza. Mungu anasema mimi nisizalishe, yani yeye asizalishe. Anaendelea anasema, asema Bwana. Ni neno la Bwana. Anasema mimi nizalishaye. Unaona, anayezalisha ni Mungu, na Mungu anasema afungi tumbo watu wasizae. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hili ni neno la Bwana, yeye ndiye anayezalisha. Sasa nataka nikupe ushuhuda huu, mtakatifu wa Mungu. Sio mpango wa Mungu wewe uzae operation. Hapana, huo ni mpango wa shetani kuwakatakata watakatifu wa Mungu. Unakuta mwingine watoto watano wote amejifungua kwa operation. Sio mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo nataka niipige hii madhabahu ambayo shetani amejitwalia makafara na damu za kutosha za watakatifu wa Mungu kwa ajili ya operation. Haleluya. Sasa neno la Mungu linasema alete wana karibu na kuzalisha, asizalishe. Hilo ni neno la Bwana na tunaishi kwa neno la Bwana. Sasa mtoto wangu wa kwanza, mke wangu alijifungua bila operation, ilikuwa ni 2004. Sasa hivi yuko mwakani anaingia form 6. Alijifungua bila operation. Mtoto wa pili Baada sasa ya kuingia kwenye wokovu, mtakatifu wa Mungu, wewe uliyekubali kumpokea Yesu Kristo, kila unachokifanya shetani anapambana na wewe, kwa sababu unapookoka tu unatangaza vita kwenye ufalme wake. Atapambana na wewe kwenye uchumi, atapambana na wewe kwenye ndoa, atapambana na wewe kwenye uzao, kila eneo. Ili uvuke, unatakiwa usimame sana kwenye maombi na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtoto wa pili, mke wangu alipopata ujauzito wa huyu mtoto wa pili, ulifika wakati wa kujifungua. Sasa kabla wakati wa kujifungua, Mungu alikuwa ananionyesha ndoto mbalimbali. Kuna ndoto moja Mungu alishawahi kunionyesha, ninaona naambiwa kamchukue mwanao yupo kwenye dustbin. Niliona dustbin lile la kuwekea taka. Nilipokwenda kufungua kifuniko, kweli nikamkuta mtoto yuko uchi kabisa, mdogo mchanga, yuko mule. Nikaambiwa mchukue mwanao. Hapo mke wangu ndo anakaribia kujifungua. Nikashangaa, nikamtoa yule mtoto, nikaambiwa ndivyo walivyokusudia kwa habari ya mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja pia Mungu akaja tena akanionyesha roho ya operesheni. Sasa mke wangu wakati wa kujifungua umekaribia. Sasa ulipokaribia, Mungu akaja akanionyesha hii roho ya operesheni. Nilimuona mke wangu katika ulimwengu wa roho, katika maono yale, niliona mke wangu amelala. Alipolala nikaona ndege kubwa, au ndege kama tai, lipo kama tai, ni kubwa, lakini vile vifaa vyote vya hospitalini, ile mikasi, vile visu, viwembe, vile vifaa vyao vile vya kufanyia operesheni, vile mikasi mikasi, vile vyote unavyoviona, nilimuona yule ndege ndio mwili wake umetengenezwa na vile vifaa vyote vya operesheni. Haleluya! Nilimuona yule ndege, yani yule ndege anaporuka akikugusa tu anakuchana chana, anakuchana chana. Mwilini mwake vimejaa visu visu kila, yani hana manyoya, ila yeye mwili wake ndio umetengenezwa na hivyo vyuma vyuma vya operesheni, visu, mikasi, misumeno, minini, ndio vimetengenezwa na hivyo vitu. Nilimuona huyo ndege. Sasa nimuona mke wangu amelala pale, tumbo limejaa, anataka kujifungua. Ninamuona yule ndege anatoka juu, anakuja spidi, anataka kuja kufanya nini? Kumgusa pale mke wangu tumboni. Na yule ndege ukimwangalia tu, yani akikugusa tu unachanika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipoona yule ndege anakuja, nikainua mkono nikawa naomba. Haleluya. Nikasema kwa jina la Yesu nakupasua, kwa jina la Yesu bomoka. Nilipokuwa ninaomba, yule ndege akapasuka. Nikaambiwa hiyo ndiyo roho ya operation inayetenda kazi ulimwenguni kusababisha operesheni kwa wanawake, ndiyo hiyo. Siongelei operesheni hizi za magonjwa kwamba una uvimbe tumboni au sijui una mkono umefanyaje. Hapana, ninaongelea kwa wamama kujifungua. Ni roho ya operesheni inatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nilipoishinda ile roho ikapasuka, nikaambiwa mke wako umeishinda roho ya operesheni. Ndipo nikaja nikajua kumbe roho ya operesheni ndio iko vile, nilikuwa hata sijui. Haleluya. Sasa hii roho ndio inatenda kazi, mtakatifu wa Mungu. Unapata ujauzito, lakini hii roho na yenyewe inatoa hesabu zake. Kwa siku watu wangapi wamefanyiwa operesheni? Haleluya. Kwa mwezi au kwa wiki wangapi? Kwa mwezi wangapi? Kwa mwaka wangapi? Inatoa hesabu na yenyewe kwenye ufalme wao wa giza, namna inavyoshambulia. Leo hii ni mashahidi watakatifu wa Mungu. Mahospitalini tukienda, unakuta wamama 10 waliozaa kawaida wawili au watatu, 7 wote au 8 wote operation. Unawakuta wote wana mabandeji tu tumboni, wote wana mabandeji tumboni. Unafikiri ni mpango wa Mungu? Sio mpango wa Mungu, na ni vita kubwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mke wangu muda wa kujifungua sasa ulipofika, Maana walituandikia muda wa kwenda kujifungua, lakini tulisubiri mpaka muda Mungu aliyokuwa ameukusudia yeye. Haleluya. Nikikusomea Biblia kitabu kile cha Luka, fungua kitabu kile cha Luka ujifunze kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka sura ile ya kwanza tutasoma mstari ule wa 57. Imeandikwa, ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeth zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeth zilipotimia, lazima siku za kuzaa zitimie kama Mungu alivyokusudia. Haleluya. Sasa wewe huwezi ukajua siku ya kuzaa ni lini, maanake Mungu ndiye anayejua siku ya kuzaa. Lakini leo unakisiwa tu kwamba utazaa tarehe fulani tarehe fulani, ikipitiliza operation. Sio mpango wa Mungu. Subiri muda ukitimia utazaa. Elizabeth muda ulipotimia alizaa, maana yake alisubiri mpaka muda ulipotimia. Na ili aweze kujua muda ulipotimia, ni Mungu ndiye anayejua muda, sio mwanadamu yoyote. Haleluya. Sasa mke wangu wakati wa kuzaa sasa ulipofika, angalia hii vita. Nikampeleka hospitalini. Nilipompeleka hospitalini pale, hospitali ya Alafa Temeke. Kufika pale, kwa sababu ndipo alipokuwa anafanyiwa kliniki pale. Pale sasa siku hiyo asubuhi mke wangu damu zikaanza kutoka nyingi sana, mabonge ya damu. Nikamkimbiza pale hospitalini. Kufika pale wakasema ya baba, hapa tuwahi operesheni haraka sana tumuokoe mama mtu. Hapa mtoto kwa kweli sidhani kwa sababu hali ni mbaya. Lakini Mungu alishanionyesha dakika za mwisho kwamba mke wangu anajifungua vizuri kabisa. Haleluya. Na alinionyesha hiyo roho ya operation. Nikasema hapana, mke wangu atajifungua. Akasema wewe baba, tumuokoe huyu mama, sisi ni maprofessional, tunajua. Nikasema nisikilize, wewe unajua, lakini Mungu hajanipa maelekezo hayo. Mungu ameniambia huyu atajifungua. Ndio hapo walokole tunapoonekanaga imani zetu tofauti. Ndio hapo, kwa sababu wao wako mwilini, lakini wewe unapewa maagizo ya rohoni. Maisha yetu yanaanzia rohoni, yanakuja mwilini. Haleluya. Nikamwambia hapana. Basi wakasema sasa kama ni hivyo, matatizo haya yakakupata sehemu nyingine, hapa kwetu sisi ni operation. Nikasema hapana. Wakanipa mke wangu, damu zinamwagika. Haleluya. Yaani utaogopa, yani kiasi kwamba ni mbinu ambayo adui anaitumia ili uogope. Damu zinamwagika kweli kweli. Nikamchukua, pakia kwenye gari, mkono mmoja namuombea, mkono mmoja naendesha gari nampeleka hospitali ya Temeke. Ninaomba, ninaomba, nampeleka pale. Haleluya. Baada ya kufika hospitali ya Temeke, wakasema huyu anatakiwa afanyiwe operesheni haraka sana, haraka sana. Nikasema mke wangu anajifungua. Haleluya, mke wangu anajifungua. Basi wakamchukua wakampeleka kule. Nikaanza kuomba pale nje, nikawa naomba naomba naomba. Ndani kama ya nusu saa mke wangu akajifungua mtoto vizuri kabisa bila shida yoyote. Haleluya. Madaktari wenyewe wakawa wanashangaa, imewezekanaje? Na yale madamu yalikuwa yanatoka, mabonge ya damu, ilikuwa ni nini? Shetani ni mjanja sana, anaweza akatengeneza chochote ili mradi akuingizie hofu kwamba sasa mtoto mwenyewe ndio huyu anatoka, unaona mabonge ya damu. Haleluya. Mke wangu akajifungua, lakini nisingesimama na imani, maana yake walikuwa wanamfanyia operation. Sasa ndio ile roho ya operation, maana nilipokuwa nimeishinda, Mungu akanipa hiyo neema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukawa tumeshinda, akajifungua mtoto vizuri kabisa, tukarudi nyumbani. Lakini pia wako watakatifu wa Mungu hapa kanisani ambao mmoja yeye alikuwa anafanya kliniki Muhimbili, walimwambia hawezi kujifungua kwa njia ya kawaida, atajifungua kwa operesheni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema neno la Mungu linasema nini? Nilete wana karibu na kuzalisha, nisizalishe? Manake Mungu anazalisha, na neno la Mungu linasema Elizabeti siku zilipotimia za kuzaliwa mtoto alizaa mtoto.
Maana yake lazima siku zitimie. Haleluya. Nikamwambia utajifungua, mtakatifu wa Mungu. Tukasimama na maombi. Kweli akaenda Muhimbili akajifungua, na madaktari walimwandikia mtoto ni mkubwa, hawezi kujifungua kwa kawaida, inatakiwa afanyiwe operation. Lakini wakashangaa alijifungua. Haleluya. Mwingine ni juzi, majuzi hapa. Haleluya. Yeye madaktari walimwambia hawezi kujifungua kwa njia ya kawaida kwa sababu alikuwa na operation mwanzoni, alijifungua kwa operation. Sasa operation ile haikukaa sana, akapata ujauzito mwingine. Kwa hiyo wanasema kwa ndani ulikuwa hujafunga, kwa nje ndio imefunga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walimwandikia operation na walimwandikia tarehe ya kwenda kufanyia operation. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, tumuombe Mungu, neno la Mungu ni amina na kweli. Haleluya. Hapa ndipo palipo na imani. Sasa muda ukapitiliza sana, tarehe ile aliyoandikiwa ya operesheni ikapitiliza. Kaambia subiri, muda wa kujifungua utafika, maana neno la Mungu linasema wakati anasema ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeth zilipotimia, lazima siku zitimie. Wengi leo siku hazitimii, wanafanyiwa operesheni, siku hazitimii, na huu ni mpango wa adui. Bwana Yesu asifiwe. Zamani nyewe wenyewe ni mashahidi, wazee wetu huko vijijini walikuwa hakunaga hizi operesheni, walikuwa wanazaa, walikuwa wanakaa, mwingine anakaa mpaka miezi 10, anakuja anazaa mtoto vizuri. Haleluya. Wengine wanakaa mpaka miezi 10 na inaenda kwenye 11. Maana yake siku lazima zitimie. Mungu ndiye anayejua huyu mtoto anatakiwa akae tumboni siku ngapi. Sasa leo tunakuwa ni watu kukisia kwamba ujauzito nilipata siani tarehe fulani, ni kitu ambacho sio sawa. Mungu mwenyewe ndo anajua, na Mungu amemweka mtoto tumboni, anajua siku ya kumtoa tumboni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya siku za kuandikiwa kufanyiwa operation, yule dada akaamua kukaa tu nyumbani. Tukawa tunaomba, Mungu anasema atajifungua, madaktari wanasema inatakiwa afanyiwe operation. Sio kwamba madaktari hawana nafasi yao na Mungu anawatumia madaktari, lakini kwenye eneo la uzazi wa mwanamke shetani amepanda uharibifu sana kwenye hili eneo. Madaktari Mungu anawatumia sana, lakini kwenye eneo la uzazi, hili eneo madaktari wanatakiwa wawe makini sana kwenye hili eneo, vinginevyo watakuwa wanatumika wao kama milango. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe mtakatifu wa Mungu uliye daktari, ulielewe jambo hili. Kaa kwenye nafasi yako, usikae kwenye nafasi ya Mungu. Kwenye swala la kuzaa mtoto, hilo ni swala la Mungu. Haleluya. Anasema nilete wana karibu na kuzalisha, nisizalishe? Anasema je, nilifunge tumbo? Anasema mimi ni Bwana nizalishaye. Anayezalisha ni yeye. Haleluya. Sasa amekwenda pale hospitalini, wakamwambia wewe ni wa operesheni tu. Haleluya, wewe ni wa operesheni tu. Na muda ulifika sasa, akawa na uchungu. Uchungu ulipochanganya, akapiga simu, tukaomba, akaenda hospitalini. Kwenda hospitalini wakasema wewe hata kama umechelewa, siku zako umepitiliza, wewe ni wa operesheni tu hapa. Haleluya. Akasema operesheni vipi na wakati mimi nina uchungu? Haleluya. Wakawa wamemwandalia pale vifaa vya operesheni pale. Yule dada kwa imani akainuka pale kitandani akasema sifanyii operesheni, mimi ninajifungua kawaida. Wakamwambia hapana. Ikabidi wamwandikie kwenye kadi vibaya. Wakamwambia wamemshauri ajifanyie wamfanyie operesheni, amekataa. Waliponipigia nikasema kwa nini wanasimama kwenye nafasi ya Mungu kama mtu tayari ana uchungu, kwa nini wanalazimisha operesheni? Haleluya. Tukasimama kwenye maombi, ikabidi watoke ile hospitali, wakaja hospitali nyingine. Tukaenda pale kusimama kwenye maombi, omba. Yule mama akajifungua vizuri kabisa. Haleluya. Na siku zilipitiliza zile ambazo zilikuwa zimeandikwa, na akajifungua vizuri. Sasa je, angekubali pale hospitalini nini kingetokea? Maana yake wangemfanyia operation. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliposema hapana, Ndipo Mungu anatenda vile wewe unavyoamini. Ukiteteleka kwenye imani, shetani anapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa operesheni ni mpango wa shetani, sio mpango wa Mungu. Neno la Mungu linasema yeye ni Mungu azalishaye. Haleluya! Ndio maana nimekushuhudia uone hii roho ya operesheni namna inavyotenda kazi. Ni roho kabisa, ni roho kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona zamani wazee wetu walizaa bila shida. Tunaona hata wanyama wa porini wanazaa, hata hawa wanazaa bila shida yoyote. Kwa nini iwe kwa mwanadamu? Kwa nini mwanadamu? Ni operesheni, operesheni, operesheni. Huu ni mpango wa shetani, kunywa damu za watakatifu wa Mungu, kuwaharibu watakatifu wa Mungu. Unamkuta mtu tumbo lote amekatwa katwa, operesheni mtoto wa kwanza, operesheni mtoto wa pili, operesheni mtoto wa tatu, operesheni mtoto wa nne. Hapana, huo sio mpango wa Mungu, huo ni mpango wa shetani. Na leo hii ninaipiga hiyo roho ya operesheni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Haina nafasi kwako, kwa damu ya Yesu Kristo. Nataka niombe na wewe mtakatifu wa Mungu ambaye ni mjamzito, lakini nitaomba na wewe ambaye Mungu atakupa ujauzito. Hii roho ya operesheni isiwe na nafasi kwako. Na hili ni eneo la kusimama kwenye imani na kuomba, watakatifu wa Mungu. Vinginevyo, watakatifu wa Mungu, shetani atatumia huu mlango wa kuwafanyia sana operesheni, na sio mpango wa Mungu. Tunaongozwa na neno la Mungu. Haleluya! Tunaongozwa na neno la Mungu. Hapa kanisani wamejifungua wengi, operesheni zilitangazwa kwa wengi, lakini wamejifungua bila operesheni. Haleluya! Kwa sababu ya nini? Tunasimama na kuomba. Usiposimama na kuomba, wanakukata, wanakukata, na wakisha kukata tayari wamekuweka alama, na tayari damu yako anainywa, na damu ya mtakatifu wa Mungu inatafutwa, na wanakunywa wale majenerali wa kuzimu wale, na wanajaa nguvu kweli ya kushambulia ulimwengu na kuharibu, panda uharibifu mkubwa kwa sababu ya damu za watakatifu wa Mungu. Usikubali, simama kwenye maombi. Hakuna mwanadamu ambaye Mungu amemwandikia operesheni, hamna kwamba ajifungue kwa operesheni. Hapana, hakuna. Neno la Mungu ni Biblia. Kila mwanadamu wakati wake wa kuzaa ulipofika alizaa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niombe na wewe uliye mjamzito ambaye unakaribia kwenda kujifungua, na hata wewe uliye mjamzito ambaye muda wako kujifungua bado, na hata wewe ambaye sio mjamzito, nitaomba na wewe roho ya operesheni hii isiwe na nafasi kwako. Niombe. Bwana Yesu, asante, ninakushukuru kwa neema yako na kwa upendo wako. Asante kwa ajili ya mtakatifu wako huyu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, uliyemuumba kwa mfano wako na kwa sura yako, ukambariki akazae na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Bwana, imeandikwa katika Isaya sura ile ya 66 na ule mstari wa 9, Bwana ukasema, ulete wana karibu na kuzalisha, usizalishe. Je, wewe ulifunge tumbo ukasema wewe ni Bwana uzalishaye. Asante kwa kuwa neno lako ni amina na tena ni kweli katika jina la Yesu. Imeandikwa katika kitabu kile cha Luka sura ya kwanza mstari ule wa 57, Elizabeth wakati wake siku zake za kuzaa zilipotimia alizaa mtoto mwanamume katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninavipanga vita na roho ya operation inayotenda kazi kwenye ulimwengu huu ili kuwakata kata watakatifu wako katika jina la Yesu Kristo na kuvuna damu Bwana kwa damu ya mwana-kondoo. Leo ninaikabili hiyo madhabahu ya operation katika jina la Yesu Kristo. Ninaikabili hiyo madhabahu ya operation kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaachilia makombora ya moto, ninaipiga kwa moto, ninaipiga kwa moto katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja nguzo zao, ninavunja maashera yao, ninakata kata kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninapindua tawala zao kwa damu ya mwana-kondoo. Kila roho ya operation iliyopangwa kwa mtakatifu wa Mungu huyu leo naing'oa katika jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Mapando ya operation juu ya mtakatifu wa Mungu huyu ninayang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakung'oa ya operation Ndani ya mtakatifu wa Mungu huyu, kwa damu ya mwana kondoo, ninakung'ona mizizi yako, ninakung'ona mizizi yako katika jina la Yesu Kristo. Hatajifungua kwa operesheni, hatojifungua kwa operesheni, hatofanyiwa operesheni kwa mamlaka ya jina la Yesu, bali atajifungua kwa njia ya kawaida ambayo Mungu amekusudia, na yeye amesema ni Bwana azalishaye. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, leo ninaondoa uweza wako, leo ninang'oa utawala wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rikaseke ribosatakarabasaya yamonde koribasia rikatase yabokorika yebosikimanda ribosaka rikaseke ribosateka ribasatakaraba delia masayamande rikosata rikopasa yamorikoti rika yamande sekoribasaya rikataraba beria basaya rikosatakarabasia yamonde koribosaka yakapa belikasata. Pasua kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavunja tawala zako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Vifungo vyako vyote na vipasua na vivunja kwa jina la Yesu. Havina nafasi juu ya mtakatifu wa Mungu huyu, yeye na familia yake, yeye na uzao wa tumbo lake. Operesheni una nafasi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Leo ninakata vifungo vyako, leo ninaziondoa alama zako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, wewe uliye Alfa na wewe uliye Omega. Ninakushukuru kwa ajili ya mtakatifu wa Mungu huyu. Baba, namleta katika mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Wakati wa kwenda kuzaa utakapotimia, Bwana, ninaomba ukajitwalie utukufu katika jina la Yesu Kristo, na roho ya operesheni haitajitwalia utukufu tangu sasa na milele yote, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo ninaweka uzuio katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama kutenda kazi juu ya watakatifu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, amen. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Bwana Yesu asifiwe sana, watakatifu wa Mungu. Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo awabariki. Amen.